Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa taufiki yake tutaanza kueleza yale mambo yanayobatilisha funga.
Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa taufiki yake anza kueleza yale mambo yanayobatilisha funga.
Ni katika moja ya vitu muhimu, kama Muislamu itakutokea funga hiyo itakuwa imebatilika, ni vyema ukavijua, kwa sababu kufanya ibada kibubusa bila elimu ni makosa pia.
Katika moja ya vitu muhimu kama Muislamu funga hiyo itakuwa imebatilika, ni vyema ukavijua, kufanya ibada bila elimu ni makosa.
Sasa ni vyema ukakaa ukasikiliza kwa dakika hizi 20 hayo ambayo tutajaliwa kuyaeleza hapa.
Sasa ni vyema ukakaa ukasikiliza kwa dakika hizi 20 hayo ambayo tutajaliwa kueleza hapa.
Faslun fi masaila tataallaqu bimubtilati siyam.
Faslun fi masaila tataallaqu bi siyam.
Fasli hii itazungumzia masala kadha yanayohusiana na yanayoharibu funga.
Fasli hii masala kadha yanayohusiana na yanayoharibu funga.
Wayabtulu siyamu bil akli washurbi wal jimai.
Wayabtulu siyamu bil akli washurbi waljimai, funga inabatilika kwa kula mchana wa Ramadhan kunywa mchana wa Ramadhan kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan.
Funga inabatilika kwa kula mchana wa Ramadhan na kunywa kwenye mchana wa Ramadhan na kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan. Hukumu hizi za kwamba funga inabatilika zimethibiti kupitia Al-Qur'an wa Sunna wal Ijma'.
Hukumu hizi za funga inabatilika zimethibiti kupitia Al-Quran Sunna wal ijma'.
Kwanza Qur'ani, pili ahadithi, tatu ni ijma'i.
Kwanza Qur'ani, pili ahadithi, tatu ni ijma'.
Amma min alkitabi, ama Qur'ani iliyothibitisha kuwa saumu inabatilika, fa qauluhu ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu iliyosema falana bashiruhunna, basi sasa hivi fanyeni nao hao wake zenu tendo la ndoa.
Amma kitabi, ama Qur'ani ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu iliyosema ana bashiruhunna, basi fanyeni nao hao la ndoa.
Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, takeni na mtafute yale aliyoandikia Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu.
Allahu lakum, takeni na mtafute yale aliyoandikia Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu.
Wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytul aswadi min alfajri, mpaka iwabainikie kwenu weupe wa alfajiri na kutokana na weusi wa usiku.
Washrabu, na kunyweni, al-abyad min alfajiri, mpaka iwabainikie kwenu weupe wa alfajiri na kutokana na weusi wa usiku.
Muda huu wa usiku tunaruhusiwa kuyafanya haya, kula, kunywa, kufanya tendo la ndoa.
Muda huu wa usiku tunaruhusiwa kufanya haya, tendo la ndoa.
Mwisho wa kuyafanya haya ni alfajiri.
Mwisho kuyafanya haya ni alfajiri.
Alfajiri kisha chomoza, imeshafungwa hiyo habari ya kuyafanya haya.
Kisha chomoza, imeshafungwa kuyafanya haya.
Na hapa ndipo pale tunaposema kwamba kuwa unayo aya au hadithi umeziona kwenye vitabu, hauwezi kupata hukumu kwa akili zako.
Na hapa ndipo pale tunaposema aya au hadithi umeziona kwenye vitabu, hauwezi kupata hukumu kwa akili zako.
Mfano aya hii
Mfano aya hii
haijasema mchana Ramadhani haramu kula au kufanya tendo la ndoa, lakini kwa taaluma ya wale wataalamu wetu wa somo la sheria, somo la usulul fiqh, ndio wana macho ya kuona hapa kimesemwa nini.
haijasema Ramadhani haramu kula tendo la ndoa, taaluma ya wale wataalamu wetu wa sheria, usulul fiqh, ndio wana macho ya kuona hapa kimesemwa nini.
Wao wanasema hapa pana kitu kinaitwa mafuhumul mukhalafa.
Wao wanasema hapa pana kitu kinaitwa mukhalafa.
Vitu hivi vilivyoruhusiwa kuvifanya usiku, kinyume cha usiku usivifanye, ni haramu na funga inabatilika.
Hivi vilivyoruhusiwa kufanya usiku, kinyume cha usiku haramu na funga inabatilika, lakini aya kutolea hukumu mpaka uwe na vyombo
Lakini aya moja kwa moja haijakutolea hukumu hivi, mpaka uwe na vyombo vya kufahamu. Na ndipo tunaposhauriwa mtu tusianze kusema aya iko wapi, hadithi unaijua.
kushauriwa asianze kusema aya iko wapi, unaijua
Ayo aya ukipewa na hadithi aya hiyo uielewe kama wewe au uielewe kama walivyoelewa waliopita.
aya ukipewa na hadithi, aya hiyo uielewe kama wewe uielewe kama walivyoelewa waliopita.
Kwa hivyo ndugu Muislam, elimu inahitajika sana.
Kwa hivyo Muislamu, elimu sana.
Ama dalalatu sunna, ama ahadithi zilizojulisha kuwa majambo haya matatu yakifanyika mchana wa Ramadhani funga inabatilika.
Ama dalalatu sunna, ama ahadithi zilizojulisha kuwa mambo haya matatu mchana wa Ramadhani inabatilika.
Fa qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, fima yarwihi an rabbih, katika yale maelezo na ahadithi alizozipokea kutoka kwa Mola wake.
Alaihi wa alihi Muhammad salamu alayhi an rabbi, maelezo na ahadithi kwa Mola wake inaitwa Qudusi.
Hii inaitwa hadithul qudsi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithul qudsi, yadau ta'amahu, Muislamu anaacha chakula chake mchana Ramadhan, wa sharabahu, anaacha kinywaji chake, wa shahawatahu, anaacha matamanio yake, anaacha mke wake, hashughuliki kwenye mchana Ramadhan, min ajli, kwa ajili yangu.
Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi, yadau ta'amahu, anaacha chakula chake mchana Ramadhan, sharabahu, anaacha kinywaji chake, shahawatahu, anaacha matamanio yake, anaacha mke wake, hashughuliki mchana Ramadhan kwa ajili yangu.
Kwa hiyo aya na hadithi hii zote mbili zimetuambia vitu hivi havitakiwi kufanywa mchana wa Ramadhani, na endapo mtu atavifanya kwenye mchana wa Ramadhani, kula, kunywa, Kufanya tendo la ndoa swaumu inabatilika.
Kwa hiyo aya na hadithi zote mbili zimetuambia vitu hivi havitakiwi kufanywa mchana wa Ramadhani, na endapo mtu atavifanya kwenye mchana wa Ramadhani, kula, kunywa, Kufanya tendo la ndoa saumu inabatilika.
Wa amma al-ijma'u, ama ijma'i inayothibitisha vitu hivi vitatu vinabatilisha swaumu, faqad naqalahu, wamenakili jamun min al-ulamai, kundi kubwa sana la wanaozuoni, kabni Hazmi, mmoja katika wanaozuoni kama Ibn Hazmi, huyu ni mwanachuoni wa madhhab ya adh-Dhahiriya.
Ama ijmai, vitu hivi vitatu vinabatilisha saumu. Naqalahu, wamenakili min alulamai, sana la wanazuoni, Ibn Hazm, mmoja katika wanazuoni kama Ibn Hazm, mwanachuoni wa madhhab ya Dhahiria, wao hawakubali dhahir, hawakubali
Wao hawakubali isipokuwa ile dhahir, hawakubali mambo mengine, sio qiyas. Qur'ani inasema fala taqul lahuma uff, usiwaambie wazazi
lahuma uf, waambie wazazi.
Yani mfano mzazi akakutuma wewe mtoto, hebu nenda dukani kanunue sukari, ukaenda, mama ndo kama hivi Ramadhani, mwanangu simesahau iliki bwana.
Yani mfano mzazi akakutuma wewe mtoto dukani kanunua sukari, ukaenda, kama hivi Ramadhani, nimesahau iliki bwana.
Utasema mama kafanya nini?
Sema mama kafanya nini?
Kasahau kweli.
Kasahau kweli.
Unarudi
Unarudi
chumvi bwana, utasema nini?
bwana, utasema nini?
Watoto wetu wale watasema nini?
Wale watasema nini?
Kinachofuata atasema nini?
Kinachofuata atasema nini?
Hii hauruhusiwi kisheria kumwambia mzazi wako.
Hii sheria kumwambia mzazi wako unachoka na mzazi, ukatumwa na nani kwa kusema
Unachokwa kwa kutumwa na mzazi. Ukataka ukatumwa na nani kwa kusema Maana yake mimi mama nimechoka, wewe kitu hiki naenda dukani kila wakati, kila wakati nimechoka, ndo maana ya a.
maana yake ndo maana ya hii kera mzazi.
Sasa hii a inamkera mzazi. Wewe leo nakutuma mara tatu unasema a, mimi umekaa tumboni kwangu miezi mingapi sikusema a?
Wewe leo unasema kaa tumboni kwangu miezi mingapi sikusema
Umeninyea, umenikojolea, nimekosa usingizi kwa ajili yako.
umeninyea, umenikojolea, kwa ajili yako.
Leo unaniambia a.
Leo unaniambia usipopata mafunzo Sayyidina unadhani watakuwa katika sasa.
Wasipopata mafunzo ya Saidina Muhammad unadhani watakuwa katika hali gani? Sasa ikiwa hatuwasomeshe watoto wetu wakajua dini, wallahi masuulia.
Ikiwa hatuwasomeshe watoto wetu wakajua dini, wallahi masuhulia haya.
Haya. Kwa hiyo mmoja katika wanaozuoni wanaothibitisha kwamba kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, kula, kufanya masturbation, kunywa mchana wa Ramadhani inafungua, kuna ijmai iliyothibiti.
Kwa mmoja katika wanazuoni wanaothibitisha kwamba mchana wa Ramadhani, kula, kufanya masturbation, kunywa mchana wa Ramadhani inafungua, ijmai iliyothibiti.
Mmoja katika waliosema ijmai imethibiti ni Ibn Hazmi wa Ibn al-Mundhiri wa Ibn Qudama wa ghairihim.
Mmoja katika waliosema ijmai imethibiti ni Ibn Hazm wa Ibn al-Mundhiri wa Ibn Qudama wa ghairihim.
Sasa na kuna kitu hapa tukiseme
Sasa na kuna kitu hapa tukiseme
ijmai, ukishasikia kuna ijmai hairuhusiwi kuiacha ukaenda kuanzisha hukumu nyingine iliyo kinyume na ile ijmai.
ijmai, ijmai hairuhusiwi kuiacha ukaenda kuanzisha hukumu nyingine iliyo kinyume na ile ijmai.
Msikie babu, ijmai hairuhusiwi, haibomolewi ijmai.
Msikie babu, ijmai haibomolewi ijmai.
Mfano kama hapa ijmai ishafungika kwamba atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani funge mbatilika, atakayekula mchana wa Ramadhani funge mbatilika, atakaye kunywa mchana wa Ramadhani funge mbatilika.
Mfano kama hapa ijmai ishafungika mchana wa Ramadhani funge mbatilika, atakayekula mchana wa Ramadhani funge mbatilika, atakaye mchana wa Ramadhani funge mbatilika.
Walladhi alaihi sairul ulama, lakini maelezo waliokwenda nayo wanaozuoni wote na ijmai ikafungika kwenye hilo, annahu yuaddu muftiran, huyo atakayekula hiyo barafu, atakayekula mchana wa Ramadhani, hata ukila hiyo pete ukaitumbukiza umefungua.
Walladhi alayhi sairul ulama, maelezo nao wanawazuoni wote na ijmai ikafungika kwenye hilo, annahu yuaddu muftiran, atakayekula hiyo barafu, atakayekula hata kila hiyo pete ukaitumbukiza umefungua.
Hii ndio inaotumika.
Hii ndio inaotumika.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesema kwamba qaulu rajih, mtu atakachokula chochote mchana wa Ramadhani kafungua.
Islam Ibn Taymiyyah amesema kwamba kaulu rajih, atakachokula chochote mchana wa Ramadhani kafungua.
Wakadha Sheikh Ibn Uthaymin, pia Sheikh Al-Uthaymin, wa huwa alhaq bila raib, na hii ndiyo haki bila ya kificho wala mashaka yoyote.
Wakadha Sheikh Ibn Uthaymeen, pia Sheikh Al-Uthaymeen, wa huwa al-haq bila raib, na hii ndio haki bila ya wala mashaka yoyote.
Na ndugu Waislamu, yoyote kwa maelezo haya na tulioeleza, atakayekula mchana wa Ramadhani kwa vitu hivi atakuwa amefungua.
Na ndugu Waislamu, yoyote kwa maelezo haya na tueleza, atakayekula mchana wa Ramadhani kwa vitu hivi atakuwa amefungua. Kwa ibtila'u riq, kumeza mate, saumu inafunguka haifunguki?
Ibtila'u riqi, kumeza mate, saumu inafunguka haifunguki? Nani anaweza kusalimika na mambo haya?
Nani anaweza kusalimika na mambo haya?
Unaweza kukaa bila kumeza mate?
Unaweza kukaa bila kumeza mate?
Kwa sababu mate yanachimbuka tu, sijui yanachimbukia pahala gani, lakini kila saa unayoona yapo.
Mate yanachimbuka tu, pahala gani unayoona yapo.
Idha kana ala alada, ikiwa ni kawaida kumeza mate,
Idha kana ala alada, ikiwa kumeza mate,
fala yuftiru bil ijma'i, ijma'i imefungika kwamba saumu haitobatilika.
fala ijma'i imefungika kwamba saumu haitobatilika.
Naqala al ijma' ala dhalika al Imam an-Nawawi, alionakili ijma'i kwenye hili ni al-Imam an-Nawawi katika madhhabu Shafi'i.
Ijma' ala dhalika al-Imam an-Nawawi, alionakili ijma'i kwenye hili ni Imam an-Nawawi katika madhhabu Shafi'i.
Wadhalika li'annahu ya'suru al-ihtirazu minhu, yao ni vigumu, kwa sababu ni vigumu kujiepusha na kumeza mate.
Wadhalika li'annahu ya'suru al-ihtirazu minhu, yao ni vigumu, kwa sababu ni vigumu kujiepusha na mate.
Hakuna mtu atakayeweza hilo.
Atakayeweza hilo, umwambie mtu funga usimeze mate,
Umwambie mtu funga usimeze mate, yuko wapi huyo mtu ataweza?
mtu ataweza?
Hakuna.
Hakuna.
Waliannahu mimma ta'ummu bihi albalwa, ni janga ambalo kila mtu analo, hakuna alokuwa hanalo hili.
Waliannahu mimma ta'umu jambo ambalo hakuna hanalo hili.
Walau kana mufattira, lau hili la kumeza mate lingekuwa linafunguza funga, la bayana dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume angeeleza.
Walau kana lau hili la kumeza mate lingekuwa linafunga, bayana dhalika Rasulullah, angeeleza.
Hakuna maelezo kwamba ukimeza mate
Hakuna maelezo kumeza mate
funga imebatilika.
funga imebatilika.
Wa amma idha jamaa riqahu, Fi famihi fabtalaahu, kama atakusanya mate yake mtu katika kinywa chake alafu akayameza, fafihi wajahani, humu kuna njia mbili, inda Shafi'iyya, katika madhhabu Shafi'i, wal Hanabila, na katika madhhabu al-Hanabila.
Wa amma idha jamaa riq, Fi famihi talaahu, kama atakusanya mate yake katika kinywa chake alafu akayameza, fafihi wajhani, humu kuna njia mbili, Shafiia katika madhhabu Shafi'i, Hanabila katika madhhabu Al-Hanabila.
Wal asahu, qawli asah ya masala haya fil madhhabaini, katika madhhabu mbili, annahu la yuftiru, umekusanya mate yako
Wal asah, kauli asah ya masala haya madhhabaini, katika madhhabu mbili, annahu la yuftir, umekusanya mate yako
ukameza, swaumu ipo.
ukameza, saumu ipo.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Ehe, liadami wujudi dalili ala taftirihi, kwa sababu hakuna dalili inayosema iliyokuja kusema ukiemeza hayo mate umekusanya imefungu, haipo dalili hiyo.
Liadami dalili ala taftirihi, kwa sababu hakuna dalili inayosema iliyokuja kusema ukimeza hayo mate haipo dalili hiyo.
Wa huwa alladhi rajahu Ibn Qudama, na kauli hii ndiyo aliyorajihisha Ibn Qudama, ni mwanachuoni katika madhhabu ya Imamu Ahmad Ibn Hanbali.
Wa huwa alladhi rajahu Ibn Qudama, na kauli hii ndio aliyorajihisha Qudama, ni Imamu Ahmad ibn Hanbali.
Kwa hiyo Imamu Nawawi kasema kuna ijma'i, na Ibn Qudama kasema kaulu rajih ni hiyo kwamba ukiyakusanya mate yako funga haitobatilika, na hivyo ndivyo tutakavyotumia.
Kwa hiyo Imamu Nawawi kasema kuna ijma, na Ibn Qudama kaulu rajih hiyo kwamba ukikusanya mate yako funga haitobatilika, na hivyo ndivyo tutakavyotumia.
Wa kama annahu la yuftiru idha lam yajma'ahu, ikiwa na kama vile hakufungua mate bila ya kuyakusanya, wa inqasada, hata kama kakusudia kuyameza, ibtalaahu, akayameza, fakadhalika idha jamaahu, yani kama umeemeza bila ya kuyakusanya, basi na hata ukiyakusanya ukayameza hujafungua.
Wa kama annahu la yuftiru idha lam yajma'ahu, ikiwa kama vile hakufungua mate bila ya kuyakusanya, hata kama kakusudia kuyameza, talaahu, akayameza, kadhalika idha jamaahu, yani kama umeemeza bila ya kuyakusanya, basi na hata ukiyakusanya ukayameza hujafungua.
Wa huwa tarjihu al-allama Ibn Baz, hii ndio tarjih kauli ya usema rajih ya Ibn Baz katika wanazuoni wa nchi ya Saudia, na wote ni Hanabila.
Wa huwa tarjihu al-allama Bazi, hii ndio tarjih kauli ya kusema rajih Ibn Baz katika wanazuoni wa nchi ya Saudia, na wote ni Hanabila.
Wa Ibn Uthaymeen na Sheikh al-Uthaymeen naye ni Hanabila, wamesema hatofungua.
Wa Ibn Uthaymeen na Sheikh Uthaymeen naye ni Hanabila, wamesema hatofungua.
Mungu awarhamu wanawazuoni wetu.
Mungu awarhamu wanawazuoni wetu.
Sasa idha btalaa riqa ghairihi, ikitokea mtu kameza mate ya mwingine
Sasa talaa riqa ghairi, ikitokea mtu kameza mate ya mwingine
nyumbani hapo, mama watoto umezoea, umemzoesha toka ulipomuoa, ukiondoka unakwenda kazini, kwanza unapata kinywaji cha kinywa chake kidogo, alafu ndo unatoka.
nyumbani hapo, mama watoto umezoea, umezoesha, unakwenda kazini, kwanza unapata kinywaji cha kinywa chake kidogo, alafu inaeleweka nasema nini.
Inaeleweka ninasema nini? Sasa na Ramadhani imefika na anataka utaratibu ndo ule ule upate kinywaji chake, alafu ndo sasa itakuwaje?
Sasa na Ramadhani imefika na anataka utaratibu ule ule upate kinywaji chake, alafu ndo sasa itakuwaje?
Insha Allah hiyo kesho.
Insha Allah hiyo kesho.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.
Haya, kama kuna mtu ana swali
Haya, kama kuna mtu ana swali.
aulize.